Roho wa kweli na roho ya upotevu. Kwa hiyo kipimo cha Roho Mtakatifu au roho ya kweli ya unabii ndani ya mtu ni kipimo cha kukubaliana na neno. Biblia inasema hivi, ninyi watoto wadogo mmetokana na Mungu, nawaandikia haya kwa sababu mnapendwa na Bwana. Lakini tunajua manabii wa uongo wametokea na roho isiyomkiri Kristo, hiyo ndio roho ya mpinga Kristo. Lakini twajua zaidi ya kwamba kuna roho ya mpinga Kristo na roho ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika hili tunaweza kujua ya kwamba kila anayelisikia fundisho la utakatifu na kulishika, roho itendayo kazi ndani yake ni Roho Mtakatifu, na kama sio Roho Mtakatifu hawezi kulikubali fundisho lililo takatifu ambalo linaweza kuyaponya maisha yake na kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo jingine la kupima unabii, Bwana Yesu asifiwe, upe muda wa kutafakari vizuri kwa kuchunguza mwenendo wa aliyetoa unabii. Narudia tena, upe muda utafakari vizuri kwa kuchunguza mwenendo wa aliyetoa unabii. Haleluya. Tupo kwenye hiyo point. Hapa napo kuna hekima. Nisikilizeni watu wa Mungu. Tunaishi kwenye kizazi ambacho bila kujua utakapokutana nabii wakati wowote, kama Roho Mtakatifu hajakuthibitishia kwamba huyu ni Roho Mtakatifu, wewe upe muda kwa kuchunguza mwenendo wake, utakuja kugundua huyu ni nabii na nabii zake ni za kweli au sio nabii. Walikuwako wengi katika nchi hii walioinuka kusema ni manabii, lakini mwisho wao wengine wanajichubua, wengine wameacha kazi ya Bwana, wengine wameacha ndoa zao, wengine wamemwacha Bwana, wengine wameyakataa maneno ya unabii walioyatoa, wengine wamekuwa sio kitu tena. Kwa hiyo unapopima kwa kulipa muda jambo, unaweza kupambanua vizuri. Kama ni kijana, mpe muda tu. Hauwezi ukaigiza kitu cha kimungu, huwezi ukaigiza kitu ambacho si cha kimungu. Tukawa tumekutana na mtumishi mmoja siku chache zilizopita, na yeye ni nabii wa Bwana. Haleluya. Tukawa tumemuuliza swali moja, je, katika unabii ambao huo unalea manabii umewahi kudanganywa? Mchungaji alikuwepo, naomba atoe jibu, nikitoa nitarejelea jibu. Mchungaji alisemaje?
Alisema mara nyingi.
Nadhani ndivyo alivyosema kwamba amekwisha kudanganywa mara nyingi, na mara ya mwisho ilikuwa hivi, akatokea kijana kanisani, anaomba sana, anafunga sana, anakesha sana, akatoa unabii, na unabii ulikuwa namna hii, na nukuu, akasema hivi, yule nabii akasema, jamani, Bwana yuko hapa, Bwana anataka kuwahudumia. Lakini mtumishi wa Bwana alikuwa ameshapewa unabii na Mungu kabla ya ibada. Mungu amemwambia kuna watu wamefanya dhambi za siri, kabla ya ibada wanatakiwa kutengeneza. Kuna watu wamefanya dhambi za siri, lakini huyu akasema Mungu yupo atawahudumia. Yule mtumishi baada ya ibada akamuita pembeni, mtumishi, unabii ulioutoa sio wa kweli. Huyu mtu anaomba, anafunga, anajitahidi, lakini alikosea. Kwa hiyo tunapokuwa tunapambanua unabii, upime wote hapa. Akitokea mtu anatoa unabii, kaa upime, maana Biblia inasema zijaribuni hizo roho. Hata watumishi sisi tukipotoka tupimeni, kwa sababu msipotupima tutalipoteza kanisa. Na wengi walioanguka kupitia unabii. Nisikilize neno hili, unabii unaweza kulijenga kanisa au unabii unaweza kuliangusha kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii usipolijenga kanisa unaweza wa kulibomoa kanisa. Zipo madhabahu nyingi ambazo zimebomoka kwa sababu ya kuamini unabii. Hawakupa muda wa kupima, kuchunguza na kuangalia tabia. Mtu anaweza kuwa anafanya uzinzi lakini bado anatoa unabii. Mtu anaweza kuwa anachepuka anatoa unabii. Unabii huo unaweza ukawa mchafu, usilifae kanisa. Kwa sababu gani? Unabii wa utakatifu unatoka kutoka kwa Roho Mtakatifu, kwa mtu ambaye amemtafuta Roho Mtakatifu akakaa na Roho Mtakatifu, ili unabii utoke ulio mtakatifu usio na takataka, ili uweze kulifaa kanisa.
Lakini mtu huyu akijichanganya kama mimi hapa, akawa amejua yeye ni nabii, lakini hakujua namna ya kujitunza kwenye huduma yake, akakurupuka kumsema vibaya mtumishi wa Mungu, ile huduma ikaharibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, majira haya ni majira ya hatari. Manabii wa uongo wako wengi kuliko wa kweli. Wako wengi kuliko wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpungie mkono namna hii kama tuko pamoja. Ongeza tena na mkono wa kushoto, mpe Yesu makofi ya shangwe. Watu wa Mungu, nyakati tulizo nazo ni nyakati za kale zilizotabiriwa zinatimia leo. Unabii tulio nao, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura yake ya 19, Ufunuo 19 kuanzia mstari wa 9 mpaka ule wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Ufunuo 19 kuanzia mstari wa 9 mpaka ule wa 20. Nitaanzia mstari wake wa 19 na wa 20, kisha nitarudi wa 9. Nasema, kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule na tena majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Biblia inaonyesha kwamba kumbe kuna baba wa manabii wa uongo, au kuna baba aliyesababisha unabii wa uongo. Kwa hiyo kwenye karama hizi, watu wa Mungu, hakikisha unazipambanua vizuri, na ukizipambanua tumika kwenye nafasi ambayo Bwana amekuitia. Na kanisa hili halizuii karama na huduma, isipokuwa tunazipambanua, na zingine tumekwisha kuzipambanua katika majira yaliyopita huko, tukajua si za kweli, na mwisho matendo yalikuja kudhihirika. Lakini hata leo karama lazima ipambanuliwe. Kwa Biblia inasema kisha akaonekana mnyama ambaye alifanya vita na yule aliyeketi juu ya farasi, yaani Yesu Kristo. Alipofanya vita akatupwa kwenye ziwa la moto na kiberiti, ambaye huyu aliwadanganya wengi kwa ishara alizozifanya, hata watu wakapigwa chapa. Kwa nini? Kwa sababu walikubali unabii wa uongo. Walipokubali unabii wa uongo, Mungu akawa amewaacha wakapigwa chapa. Kwa hiyo kitendo cha kukubali unabii usiotoka kwa Mungu, unaweza kuwa kwenye mashaka ya kuingia kwenye hali ya kupigwa chapa ya shetani. Kama utakubaliana na unabii ambao haukutoka kwa Mungu, maana yake umekubali unabii kutoka kwa shetani. Maana yake ile sauti inayotoka kwa shetani inaweza kukupoteza. Lakini unapokaa ukalipa muda jambo, unakuja kulikubali vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa nabii huwezi ukalazimisha mtu aupokee unabii wako. Haleluya. Huwezi ukalazimisha watu wakusikilize. Ila kwa ishara za maisha yako na matendo, maneno yako yatakuwa unabii. Utakuwa unaongea kawaida, alafu yanakuwa unabii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwani kwa sababu umejaa Roho Mtakatifu na karama hiyo inafanya kazi. Kwani mwalimu akisimama kufundisha ataanza na maelezo mengi? Kwa sababu kitu hicho kipo ndani yake, atajikuta anafundisha, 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 anafundisha. Kwa hiyo ukikaa kwenye unabii wako, ukikaa kwenye kufasiri lugha, fasiri vizuri, pambanua, Vizuri, tafakari vizuri, na kisha uwe na ujumbe uliokamilika mbele za Bwana. Kwa hiyo kutokana na makosa ya kutokujua, watu wanajikuta wanaziamini zile roho za manabii wa uongo. Lakini Biblia hii 19 kuanzia ule mstari wake wa 9 inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli. Huyu mtu anatoa unabii, anaambiwa andika ukaupeleke. Heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo, heri ambao wanatazamia karamu ya mwana kondoo. Ni unabii ambao alikuwa anautoa Yohana, lakini mwisho akaendelea kuonyesha uzito wa unabii huo, ule mstari wake wa 10. Na nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, maana mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Msujudie Mungu, maana ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anatoa unabii kwamba andika, anapewa unabii, andika, peleka ujumbe kwa watu wote. Heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo, wala heri walioalikwa kwenye harusi ya mwana kondoo. Anapewa unabii ili kutahadharisha kwamba msifurahi tu kwa sababu mnaabudu, mnafanya ibada, mnatoa dhabihu. Msifurahi kwa sababu, heri mfurahi kwa sababu mmealikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kwenda kwenye harusi bila kualikwa. Kuna uwezekano wa kuhudhuria kwenye harusi bila kualikwa, na kitakachokuja kukutoa ni wakati kadi zinaanza kutumika. Maanake mwaliko wa kwenda mbinguni ndio sasa. Unabii wa mwaliko wa kwenda mbinguni ndio sasa. Harusi ya mwanakondoo inakaribia. Kwa hiyo kama unasikia sauti hii, liwe neno la kinabii katika maisha yako kwamba heri kama utakuwa sehemu ya watu walioalikwa, kwamba una uhakika una kadi ya kuingia kwenye ukumbi wa mbinguni, una kadi ambayo ni utakatifu. Utakuwa na heri kama utaishi kwenye utakatifu, wewe utakuwa na nafasi ya uzima wa milele. Heri wenye ushuhuda wa Kristo, maana huo ndio roho ya unabii. Kwa hiyo unabii ni kuliandaa kanisa ili wote wapate heri ya kualikwa kwenye kusudi la Mungu la kuingia mbinguni. Huo ndio unabii ulio mkuu kuliko zote. Ukikutana na mtu anakwambia acha dhambi, jiandae kwenda mbinguni, huyo ni nabii wa kizazi cha mwisho ambaye amebeba ushuhuda wa Yesu Kristo ya kwamba kuna karamu ya mwana kondoo, jiandae kuingia. Huyo ni nabii, wala usipuuze, hata kama hata nena kwa lugha, hata kama hata tabiri kuhusu kesho, ila atakapokuambia neno hilo atakuwa amethibitisha unabii wa Yohana. Maana yake anarudia unabii ambao umeshanenwa ili uweze kuwa wazi katika masikio yako. Kuna watu ambao wameokolewa kusikia neno tu kwa namna hiyo, waliposikia dhambi zao zikachoma, lile neno likafanyika mlango wa kuingia kwenye uzima wa milele. Hao ndio waliopoa, hao ndio waliopoa. Kwa nyakati tulizo nazo, jipime, nijipime, tujipime wote ya kwamba je, unabii gani unakimbia kwenye masikio yetu? Maana kuna watu wana masikio kuwasha na midomo kuwasha. Yaani masikio yanawasha kusikia sikia na midomo inawasha kuzungumza zungumza. Ni heri uwe na masikio ya kuwasha kusikia Roho Mtakatifu. Sio kila taarifa, sio kila ujumbe, sio kila unabii. Upime kupitia Roho Mtakatifu ili uweze kuushika au uweze kuukataa. Kwa hiyo ukitoa unabii nikiukataa usinilalamikie, bado niko na upima. Haleluya. Ila ukija kunionya nitaonyeka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuonya hakuna kusubiria, ukionya umeonyeka, ila unabii nitaupima. Baada ya kujiridhisha nitamtukuza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia ikasema haya maneno. Mstari wa 10 naomba nirudie tena. Inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako.